Mtazamaji, nadhani kabisa uko poa popote ulipo. Leo ni siku ambayo mwanadada ambaye amejitokeza na kuzungumza kwamba Doto Magari hamsaidii mtoto wake. Watu wanajiuliza hii imekuwaje? Malalamiko mpaka yamefika huko, na Doto Magari siku zote anasema kwamba yeye ni tajiri. Sasa tuzungumze hapa na bosi wa Doto Magari mwenyewe, maana Doto Magari tumekuja ofisini hapa hayupo. Sasa tumemkuta bosi wake, nadhani huyu ndo atazungumza na ataweka wazi kila kitu, au sio? Bwana Isa Tambu, mambo vipi?
Ya, mambo poa sana, niambie.
Shwari, kwema?
Kwema sana, karibuni Tambuu Motors.
Tambu.
Tambuu Motors Kinondoni.
Sawa sawa, hongereni sana.
Ndio, ndio. Asante sana, karibu.
Nyinyi ni wauzaji wa magari aina tofauti tofauti, bei zenu zikoje hapa kwanza?
Bwana, si bei zetu ni nzuri sana. Ukizungumzia wauzaji ambao wanafanya biashara kwa bei ya kirafiki, bei ya Kitanzania, sasa sisi ni namba moja.
Okay.
Sehemu ambako unauziwa gari milioni 10, hapa kwetu tutalipata kwa milioni 8. Sisi tunahakikisha kila mtu amiliki gari. Kwanza sisi hatukuuzii gari, ni kama tunakupa tu gari.
Au sio?
Ndio, ndio, ndio.
Hongereni sana.
Asante sana.
Wateja wenu ni wa aina gani hapa kwanza?
Basi tunadili na mteja yoyote. Haswa tumetamani sana tudili na wale wateja wa hali ya chini kabisa. Kwa sababu wale ndio wapo katika jamii yetu watu wengi sana. Kwa hiyo japo tunadili na mteja yoyote, lakini wateja wetu 90% au 100 ni wale ambao wa chini kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, jambo kubwa ni mwanamke ambaye amejitokeza ama binti yule ambaye amejitokeza na kuweka wazi kwamba Doto Magari hahudumii mtoto. Nadhani binti kazungumza vitu vingi sana. Nimekuja kwako wewe kama bosi Isa Tambu, bosi wa Doto Magari, tuweke sawa hili na kuna ukweli kiasi gani? Karibu.
Japo unajua ni mambo ya familia na sisi kwa utaratibu wetu si vizuri sana yazungumzwe kwenye media. Lakini kwa sababu sasa yamefika kwenye media tuyatolee ufafanuzi, kwa sababu na mimi nimesikia kidogo na mimi nimetajwa mle.
Na umetajwa tajiri mwenyewe.
Kwa hiyo nataka niliweke sawa. Ni kweli kabisa bila shida. Yule ni mzazi ambaye alizaa naye, ni mwanamke wake wa zamani miaka hiyo. Kipindi kile ambao hana chochote, yani Doto si mtu. Na tunashukuru tu Mwenyezi Mungu sasa hivi Doto anajiweza, ndio maana kelele zinakuwa nyingi. Lakini ukiachana na hayo, taratibu zote tulizifuata, ikiwemo kupangiwa na mahakama kiasi cha pesa ambacho anatakiwa apewe.
Ngoja, kwa hiyo mambo yalienda mpaka mahakamani.
Mpaka mahakamani alienda na akatoa maamuzi kwamba kiasi fulani cha pesa awe anapewa mama kutokana na matumizi ya yule mtoto.
Okay.
Lakini sasa bahati mbaya mzazi mwenyewe ndo amekuwa si muelewa, kwa sababu Doto anajitahidi kumpa paka cha ziada. Umenielewa? Anajitahidi kumpa paka cha ziada, lakini yule mzazi mwenyewe ndo anakuwa si muelewa. Yeah.
Sasa muelewa kivipi na amezungumza haya yote siku ya leo?
Unajua kuna mtu mwingine yeye anapenda tu magomvi. Unajua kuna mtu mwingine jamii hasa hawa kina mama zetu, kuna watu wengine anapenda tu magomvi. Kwa sababu mimi namjua mara nyingi akija anakuja hapa ofisini. Mara nyingi anakuja ofisini na ananikuta namuangalia. Kwa kila akija Doto lazima ampe pesa. Yaani achana na ile ambayo imepangwa kisheria kwamba kiasi kadhaa baada ya muda kadhaa. Lakini yule anapewa leo, anakaa siku mbili anakuja tena. Ugomvi anaweza kaja mtoto akamweka hapa. Yaani ni unajua kuna ile kitu ile hekima. Namna ambavyo unavyotaka kutatua jambo lako ulitumie hekima, ushanifahamu. Hasa yule binti bahati mbaya sasa hatumii hekima, anatumia hasira na nini. Sasa mambo hayaendi vile. Ikiwemo kwa mfano siku moja ameshakuja hapa na mtoto mdogo na kitoto kidogo kijanja kijanja kama Doto hivyo hivyo. Amefika, Doto hajui kama mtoto amekuja, akaenda kumweka pembeni ya mlango. Umeshanielewa? Yaani amekuja yule mtoto akashanajua gari ya Doto ni hii. Yule mtoto kaenda kumweka hapa mlangoni. Umeelewa? Doto anafungua hivi. Mbona mlango mgumu? Akampushi mtoto mpaka kwenye msingi. Na si bahati mbaya tu kuona, mbona mtoto yeye mwenyewe yuko kule.
Wewe.
Mtoto wako huyo, umeona? Kwa ni mtu ambaye anatoa maamuzi bila kuangalia athari yake ni nini.
Labda yani zile labda mambo ambayo yanatendewa na Doto Magari ndio yanapelekea mwanamke huyu ama binti huyu kuwa na hasira za hapa na pale.
Unaona?
Unajua kumbeba mtoto huko aliko na kumleta mpaka sehemu ambako Doto Magari anafanya kazi, kidogo unajua kuna kitu kimejificha hapo.
Sasa mengine ni siri yao, lakini kwa mimi macho yangu na mtazamo, mimi naona Doto anajitahidi sana kumtreat vizuri. Ikiwemo unajua ukiona labda mtu amempa mfano maisha yetu kikawaida, anaweza akampa 20,000. Unajua 20,000 ni hela ndogo sana, lakini pia ni hela nyingi kwa mtoto mdogo wa miaka 2. Ukipewa 20,000 leo huwezi kukaa leo kesho ukarudi kwa sababu imeisha. Mtoto anakula nini? Mtoto mdogo ana miaka 2 3. Hawezi kumaliza 20,000 kwa siku mbili. Umenielewa?
Cha pili ni ile tu nadhani sasa ni busara hapa zitumike namna gani, lakini Doto ana kwa kusema eti hamhudumii yule mtoto, mimi nalipinga kwa sababu naliona kwa macho yangu wakati anakifanya hicho kitu. Sifanyi kama namtetea, mimi ni mtu ambaye nimenyooka kabisa.
Na kwa uhalisia labda Doto Magari mpaka sasa na watoto wangapi kwa upande wako wewe ukiwa kama bosi wa Doto Magari?
Doto Magari watoto wangapi? Mimi nawajua wangapi? Moja, mbili. Mimi nawajua watatu. Najua watatu, kuna hiki, kuna mmoja anaitwa nani, sijui yule nani mkubwa mkubwa hivi anafanana naye bala na hichi kidogo kidogo. Mimi binafsi nawajua watatu. Alafu Doto ni mtu anaopenda watoto sana.
Ana upendo sana.
Yeah, anapenda sana watoto bro, nikwambie kabisa, anawatreat vizuri, anahakikisha kila kitu wanakipata. Ndio maana hata nashangaa huyu mzazi mwenzie ni kwa nini ameamua sasa kutengeneza taswira mbaya katika jamii wakati si kitu ambacho kiko sawa sawa.
Lakini wengi wameona sio taswira mbaya, au ameenda kuzungumza ukweli na mapito anayopitia.
Sasa mimi nakwambia ndio ya ukweli. Nyinyi si mnasikiliza upande mwingine. Sasa mimi nauzungumza ndio ule upande sasa ambao nauona kwa macho. Nyinyi hamjawahi kuona, mimi naona ushanifahamu, mimi naona. Kwa mfano juzi, ngoja, juzi amefanya kitu cha ajabu sana.
Yule ni
Amemchukua mtoto, ameenda anapoishi Doto. Akaenda kumtupa kule mtoto, akaenda kufanya vurugu kubwa sana nyumbani. Umeelewa? Hasa kwa mtu ambaye mwenye hekima na busara yote hayatakiwi. Tayari Doto ana familia yake nyingine. Umeelewa? Wewe kama mzazi ambaye umeshiriki naye kutafuta mtoto, sidhani kama utakuwa ni sehemu ya kwenda kufanya fujo katika familia ya mtu mwingine. Ni busara tu angetumia. Kwa maneno mpaka Doto akaenda polisi, dada mwenyewe akawa anamtafuta polisi, lakini mimi nikamsihi nikamwambia hapana. Yule ni mzazi wako, umezaa naye, basi msamehe, nadhani atakuwa amejifundisha.
Hiyo juzi hiyo
Hii juzi ni kama siku 3 au 4.
walienda mpaka polisi.
Yeye mpaka polisi na defender anajua mwenye dada, mpaka na defender likaenda kule. Bahati mbaya nadhani alikuwa hayupo nyumbani kwao, alifuatwa.
Hiyo defender, ngoja, defender ilimfuata Doto Magari ama
No. Huyu mzazi wa Doto huyu sasa ambaye ameenda kwenye nini kwa kina nini Mashamsham.
ya huko?
Alimchukua yule mtoto mdogo akaenda nyumbani kwa Doto, yaani kufanya vurugu, umeelewa? Mtoto wako ni yani kikelele, si unajua vurugu ni nini maana yake. Kwa hiyo ile kitu haikumfurahisha Doto, akaenda polisi kuripoti. Kwa hiyo katika ile kuja kumwataka, lakini bahati mbaya akawa hawakumpata. Na sasa mimi nikamwambia tutumie sana busara kuliko kutumia nguvu. Unajua ni mtoto wa kike wanakuwa wana hasira, tusitumie pia hasira, tutumie tu hekima. Tumwache, nadhani atakuwa amejifundisha na hawezi tena kufanya kitu kibaya.
Labda kwa namna moja ama nyingine, kabla ya haya kuweza kujitokeza, ukiwa kama bosi wa Doto Magari, kuna kesi yoyote ambayo ulishaweza kuletewa na huyu mwanamke kuhusiana na matunzo labda kwa watoto na nini?
Sasa bahati mbaya mimi waga mara nyingi ananipitaga tu, ananipita hapo nje. Yaani anaweza kanisalimia tu sasa hizi salama.
Bila salamu kabisa?
Sio mtu ambaye akifika lazima anione mimi. Hapana, mimi haijawahi kunifuata kabisa bwana na malalamiko yangu hivi na hivi. No. Ni mimi tunavoona, afu nikimfuata Doto kumuuliza ndo ananielezea bwana kuna hichi hichi na hichi, basi na mimi najitahidi kutoa hekima yangu namna gani ya kulihandle ili tatizo liweze kuisha.
Au inategemea na mazingira ambayo umejiwekea kwake?
No, mimi mazingira, unajua Doto tunaishi kama rafiki, kama familia, not tu kazi, mnaona, no. Tunaishi kama watu ambao wenye upendo na furaha. Umeelewa eh? Yeah.
Yeye mwenyewe Doto hajawahi kukushirikisha kwamba bwana, katika moja mbili, mke wangu fulani ambaye nimezaa naye mtoto fulani iko hivi na hivi na hivi?
Ndio maana nimekwambia mimi nayaona. Mimi unajua nimekwambia anakuja hapa eh. Kila jioni mara nyingi anakuja. Ananikuta na naona nayaona, na mimi namwambia Doto nataka kifanyike hichi, kifanyike hichi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye pia natoa mawazo. Umenielewa eh? Yeah.
Yaani kiufupi ni kwamba huyu mwanamke hajawahi kukupa malalamiko, hajawahi kukuletea malalamiko kuhusu Doto Magari.
No, mimi hajawahi kuniletea malalamiko kuhusiana na malalamiko sijawahi.
Wewe kama bosi wa Doto Magari hujawahi kuletewa malalamiko.
Ila ninavyoona tu namna anavyokuja pale mtoto namna nini, ndo nikimfuata Doto ananiambia hivi, basi na mimi najaribu ku cool down, naambia acha fanya ya.
Umetajwa pale. Kwanza kabisa ningependa kufahamu ulivyosikia umetajwa kwa namna moja ama nyingine ulijisikiaje?
Bahati nzuri hajanitaja mimi kwa ubaya. Nadhani waandishi wa habari walimuuliza kwamba je, ulimfikishia taarifa yake bosi wako? I mean mimi sasa. Wao wananijua kama mimi bosi wake Doto. Lakini sasa yeye akasema mimi sije, anasema yeye Doto anamwambia asikutane na mimi. Yaani anamwambia kwamba usimfuate Isa kabisa, usimfuate Isa kabisa.
Kwamba Doto anamzuia, kwamba
Unaelewa eh? Sasa mimi sidhani kwa, lakini mimi ukweli sijawahi kukutana naye kwamba live ile nikakutana naye sijui. Hapana.
Doto ameweza kusikia kusema kwamba yeye kwa sasa ni mtu maarufu, ni mtu mkubwa, na akawa ametoa kauli kwa upande wa mwanamke wake kwamba aweze kwenda popote pale, kwamba popote atakapoenda hakuna msaada ambao mwanamke anaweza kuupata. Hii kauli unaizungumziaje kwamba Doto anajigamba kwa umaarufu wake kwa sasa?
Hapana. Sasa nadhani Hili sina uhakika kama hata Doto anaweza kulizungumza kitu kama hicho, na bahati nzuri unajua nchi zetu zina sheria tunaishi kwa kufuata sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kila kitu kimewekwa utaratibu wake, namna ya kukifanya na namna ya kukifikia. Hata haya majambo ya malezi ya mtoto, umeelewa, hizi ni kesi za ustawi wa jamii. Na bahati nzuri sasa wao washafika kule na wameshaamuliwa. Kilichobakia ni utekelezaji tu, umenielewa? Kwa hiyo hawezi tena kutoka hapa wakaenda mahakamani sio kufanya nini. Tayari jambo hilo limeshaamuliwa na wameshaelekezwa namna gani ya kulifuata. Kwa labda kuna mmoja ambaye anakuwa halifati, anatakiwa na alaumiwe na upande mwingine, au huyu anachotendewa aamuni mwenzake hajamtendea sawa, lakini tayari yashafanyika maamuzi na yamewaelekeza namna gani ya kufanya. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi ni kila mtu kufuata maamuzi yaliyopangwa. Yeah.
Sorry, samahani kidogo. Umeweza kuzungumzia kitu kimoja kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa ukishuhudia, mfano mwanamke kuweza kumleta mtoto hapa, lakini pia kuweza kufanya vurugu. Hayo mambo yote yalikuwa yakifanyika kipindi Doto tayari ana jina ama kipindi bado hajapata ile jina ambalo liko saizi mtaani?
Hii ni juzi tu hii, kwa sababu tayari ashakuwa famous na nini, anaweza kupata milioni 3, milioni 4, milioni 5. Lakini bahati mbaya zamani alikuwa hata kumtafuta mtafuti kabisa.
Nini maana yake hapo?
Kawaida unajua unapopata mafanikio majukumu pia yanaongezeka. Hii ni kawaida, unapopata mafanikio majukumu yanaongezeka. Watu wanaokutegemea nao wanatoka, hata wale ambao walikuwa hawakutegemei nao wanakuwa ni sehemu ya kutaka kukutegemea. Yeah.
Kwa tuseme kwamba binti ameamua kutembelea na upepo wa Doto Magari.
Mimi sijamaanisha hivyo. Hana haki kwa sababu si ni mtoto wake. Ana haki kama ni mtoto wake, ana haki. Angesema sio mtoto wake tungesema sasa sio wake mwenyewe, au tunasema ni mtoto wake au mwanamke ana haki pia ya kudai matunzo. Na Doto hajakataa kwamba eti mimi sitoi matunzo. Ni ile namna gani wanashindwa kuliweka sawa ili wote wasitokee migogoro yoyote. Umenielewa hapo? Yeah, yes.
Sawa. Labda mpaka sasa hivi tunapozungumza, Doto Magari amekupigia simu wewe kama bosi wake kwa hili ambalo linaendelea?
Anajua, bahati mbaya sema katoka tu, anajua. Mtamsikia maneno yake. Japo mimi nimetaka kuiweka kwa uwazi, yeye anaweza kaja akazungumza tu, mimi, lakini mimi nimeweka vizuri, nadhani kila Mtanzania atakuwa ameelewa hapo. Ya, shida iko wapi na kitu kiko wapi. Ndio.
Sawa, basi nadhani tuishie hapo. Hebu pause hapo.